Kuna muda nawaza singezaliwa, maskini kila sehemu nakataliwa, kula kwangu mimi ni kwa kutupiwa, fungu langu lini nitajaziwa?
Yarubina na dharau eti.
Sana toka tuliite.
Wewe Agnes wewe. Tabu.
Chungulie mtu. Chungulie mo.
Alright.
Acha watakuchoma moto eh.
Tuna majukumu yetu ya kiserikali. Una
Alafu hataki kuja. Hataki kuja.
Wewe hapo. Rafu. Rafu. Madharau. Wewe hapo. Rafu.
Be.
Watu mnadharau eti.
Yoka hapa hivi.
Kaa kwanza hapo. Tumetumwa na serikali kuhakikisha majukumu ya taifa yanaendelea, sawa? Taarifa unayo huna?
Mimi sina hiyo taarifa.
Hana taarifa huyu, hana taarifa. Mwambie.
Nimejikaa hapa. Sisi tumetumwa na mwenyekiti kwamba unamjua paka
Simjui.
Yule chizi, yule chizi yule.
Yule mwokota makopo?
Ah, namfahamu yule.
Eh, dada yake anaumwa hoi tabani.
Eh, namjua yule. Anaumwa nini tena?
Madaktari wamesema anaumwa UTI,
Uzazi. Uzazi.
UTI ya uzazi.
Mimi mpaka siwaelewa, anaumwa UTI au uzazi?
Anaumwa UTI ya uzazi. Huyu alikuwa hajakumbuka UTI. Sasa katutuma tuchangishe kwa kaya mchango wa shilingi 5,000 kwa ajili ya matibabu ya dada paka.
Ndio, ndio.
Unaitwa nani?
Loveness.
Loveness. Loveness. Loveness nani?
Loveness James.
Loveness James. James. Inaandikwa hivi?
Amna bana. Wewe ushakosea, sio hivyo.
Sasa inaandikwaje? Sasa hivi James.
Leta nikuonyeshe.
Usijipendelee ukajiwekea nanili. Kata kabisa eh? Ah.
Eh.
Sema tu maisha James, hapa umechangia shilingi ngapi? 5,000. Tano kishilingi.
Hmm?
Haya, hela iko wapi?
Hela.
Sisi tumeandika jina.
Kwa mimi sina hela. Najua mtarejea baadaye.
Kwa tumeandikia bure. Una mchezo na serikali eti?
Tutakufunga.
Au mpaka watu waje na mgambo ndo mjue wako serious.
Tutakufunga.
Hamna, mimi nikajua mtarejea hela baadaye. Mimi sina hela.
Baadaye ya saa ngapi?
Baada ya saa ngapi?
Kama mkienda hivyo afu mkirudi.
Watu wanaumwa waanza kuleta masiara kwa wafe sasa, wafe.
Ah ah, hamna.
Naita masiara na wagonjwa.
Ushawahi kuugua?
Eh, nilishawa.
Haya, nani?
Hii ni serikali. Hii ni serikali.
Fata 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 hela.
Sasa mkienda hivi mkirudi.
Fata zipo ndani hapa watu wajitokeze.
Ah, tuandike Loveness Kagoma.
Hamna, hamna.
Eh.
Kinawafuatia.
Ah, fata sasa, fata sasa. Tumesubiri. Sisi tukaanza kupelekeshana hapa tukaleteana migambo. Oh, serikali imeweka harakisha sasa.
Nafuata sasa.
Usiende jumla.
Watu wanajaa hapa. Oh.
Oh, tunaenda ku.
Unapokea wewe, napokea mimi.
Mimi
Hebu leta kwanza nyama. Hebu hesabu ni shilingi ngapi hapa? Tuhakikishe tunatiki.
Hajafikisha zote, hajafikisha.
Kwa nini hajafikisha?
Sasa mimi ndani nilokuwemo ni hapa, mimi sina nyingine ukweli, sina.
Unamuona anachezea wagonjwa.
Wewe dada, wewe dada.
Sina.
Wewe watu wafe sasa, si ndio? Watu wafe. Ndio malengo yako.
Mkienda mkirudi kabisa nitakuwa nimeshaipata.
Mimi nataka nihakikishe ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi?
Hii hapa.
Moja. Nyingine. Kuhakikisha je ni zenyewe tulia ni hakika.
Ni zenyewe.
Na hakikisha
Ni zenyewe.
3,000. Bado shilingi ngapi?
Bado 2,000.
Hapa tunaandika bado 2,000.
Umeandika bodo.
Ah. Bado 2,000. Ukirudi sitakuwepo.
Eh, nitakuja.
Sasa hivi tunaona watu wananchi wana masiara, tunarudi na mgambo. Elfu ngapi?
2,000.
Nasibu twende.
Na tumkute na mume wake.
Eh. Ukirudi hatuna masiara. Kwanza hujapika.
Tukoko hujabaki.
Na bado sijashata.
Utapika wapi?
Hamna, sijafika kwa bado sijaenda sokoni.
Tukirudi moja na mwenyekiti, sawa?
Karibuni tena.
Haya.
Kuna muda nawaza singezaliwa, maskini kila sehemu nakataliwa, kula kwangu mimi ni kwa kutupiwa, fungu langu lini nitajaziwa? Maisha leo yamenilemea, msalaba sina wa kunibebea, shida magonjwa yote yamenizidia, hata sijui nani wa kuniokoa. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asali imegeuka SHUBIRI. SHUBIRI, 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 yeah, SHUBIRI, SHUBIRI, no, naumia. SHUBIRI, SHUBIRI.
Asante sana, ila samahani, nilikuwa na shida nyingine kama hutojali.
Ndio. Shida gani?
Nina mgonjwa, dada yangu anaumwa sana, yuko hospitali na sina hela ya matibabu. Nimeambiwa nitakiwa shilingi 50,000 aweze kutibiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unao uniazime, nitakuwa naleta mzigo afu tunakatana.
Swala la hela ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi na wewe tunajuana kwenye biashara. Ukiniambia nikupe 45,000 ni hela nyingi sana kwako.
Sawa, lakini sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako wewe, kwa sababu huwa nakujaga hapa mara nyingi na siku mbili tatu ambazo ulikuwa unioni, kuna mtu mwingine nilikuwa nimempata, lakini na yeye anakuwa ananunua kwa bei ndogo, ndio maana unaona mzigo mkubwa kama huu nauleta kwako. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime tu hiyo pesa, saidie sana.
Swala ya kusaidia haiwezekani kwa sababu kwa hali ulionayo siwezi kukusaidia. Wewe kalete mzigo, maisha mengine yaendelee.
Basi sawa, hamna shida, nashukuru.
Poa, haina noma.
Haya, sawa.
Haya, poa. Karibu tena.
Mama angalau amelikomoa.
Ndio hapo. Mm.
Anatuambia siku tatu bila kula.
Tatu. Watu ni maengineer, ajue kama tuna akili.
Na akili sisi tunamzidi. Alafu wenyewe wanakula ugali wa udaga.
Tunakula vitu vya Yesu.
Haya ni ya moyo.
Mo. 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 Kwenda kwa momomo.
Alafu
Bakhresa mo kwenda kwa Bakhresa mo.
Bakhresa mo.
Au ni bamo.
Na akili sana wewe. Nikubwaga.
Sasa hili wazo ni endelevu. Tunapiga kazi, tunapiga kazi mpaka tunatoboa.
Akipona je?
Tunasema kuna msiba.
Alafu kweli.
Ushauri ushandazi. Tunasema kuna msiba. Mwenyekiti kasema tuchange msiba. Tunapiga hela. Wakisema hamna msiba, tunabadilisha tena. Hapo hiyo kazi tukiifanya hata kwa miaka 6 kwa tumefika mbali.
Tunatoboa. Ila tunapoteza muda.
Asikula kwanza?
Kula baadaye.
Akiba haiozi.
Akiba haiozi. Au kuna mimi nilimalizia.
Unamalizia? Na mimi namalizia sasa. Mfuniko. Mfuniko. Na kazi mfuniko. Niko.
Hana.
Yaani hivi hivi. Azidi ni huku.
Pole sana kwa changamoto unazozipitia. Ni hali ya kawaida tu ambayo kila mwanadamu ana uwezo wa kuipitia. Vipi lakini hali ya dada yako? Hajapata nafuu tu?
Bado hajapata nafuu. Na hii ni kwa sababu bado sijapeleka pesa kwa ajili ya matibabu. Niambiwa shilingi 50,000, bado sijaipata. Na hapo unaponiona naelekea katika kazi zangu ili niweze kupambana kuona kama naweza nikaipata hiyo pesa. Hivyo bado kabisa hajapata nafuu.
Pesa? Ina maana pesa zote ulizochangisha Nzengo hazijatosha? Kwa sababu Nzengo amechangisha pesa kwa ajili ya matibabu ya dada yako. Au pesa haijatosha?
Pesa gani? Kwa sababu mimi sijapata pesa yoyote ile. Na ndio maana napambana mimi kama mimi.
Mbona kuna vijana wawili kila siku wanapita mtaani na daftari wakidai kwamba wanachangisha pesa matibabu ya dada yako? Na ninawaona kabisa mwenyewe. Mimi nikajua labda angalau pesa itakuwa imekaribia au imeshatosha. Sasa unavyosema hivyo unamaanisha kwamba wale ni wezi sasa.
Kweli mimi sina taarifa hiyo. Na mpaka sasa hakuna pesa yoyote ambayo imeshanifikia mimi kwa ajili ya matibabu ya dada yangu. Hivyo sijui kabisa.
Kwa hiyo vijana huwafahamu?
Hapana. Halo.
Kuna muda nawaza singezaliwa, maskini kila sehemu nakataliwa, kula kwangu mimi ni kwa kutupiwa, fungu langu lini nitajaziwa? Maisha leo yamenilemea, msalaba sina wa kunibebea, shida magonjwa yote yamenizidia, hata sijui nani wa kuniokoa. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asa limegeuka SHUBIRI.